Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa, ni mwezi 9 leo katika mwezi wa Muharram, bi maana leo tunaanza kufunga ile siku ya Ashura. Kwa nini tuianzie leo mwezi 9 wakati yenyewe ni kesho mwezi 10? Nisikilize kwa makini sana ili upate faida. Baada hapo nikueleze kwa nini iwe mwezi 9. Lakini lengo langu leo nataka nikuletee dua maalum uisome kuanzia leo Ijumaa na kesho Jumamosi, alafu nitakueleza faida ya dua hiyo. Kwa hiyo angalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata. Mtume Muhammad alipohamia Madina alikuta kuna makabila, kuna makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa la Waislamu ambao ni Bani Aus na Bani Khazraji. Kundi la pili lilikuwa ni mushrikina ambao walikuwa Waarabu, lakini wao walikuwa sio Waislamu, walikuwa wanaabudia masanamu. Na kundi la tatu lilikuwa ni Mayahudi ambao hawa kiasili hawakuwa wenyeji wa pale Madina. Hawa walikuja Madina kwa mambo takriban matatu. Jambo la mwanzo, walikuja Madina kwa ajili ya kuja kumsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walisoma katika vitabu vilivyopita Nabii Isa alayhi salam au Yesu alimbashiri Mtume Muhammad alipoambia wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, kwamba nakubashirieni kuna mtume atakuja baada yangu mimi na jina lake ni Ahmad. Kwa hiyo wakawa wamekaa Madina ili kumuona na kumsubiri Mtume Ahmad. Jambo la pili, walisoma kwamba mtume huyo atakuwa na alama. Miongoni katika alama zake, katika bega lake kuna alama ambalo baina katifai khatamun nubuwa qad amahu nurul ala, kama alivyosema Jaafar ibn Barzanji. Lakini hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwamba miongoni katika sifa za huyo mtume kwamba yeye akipewa sadaka na kuachukui, lakini akipewa zawadi anachukua. Baada ya kuja Mtume Muhammad wakamwangalia katika hizi alama zote, walizigundua kwamba anazo, lakini baadhi yao walikataa kumfata Mtume Muhammad kwa sababu yeye ni Mwarabu na wao ni Mayahudi. Huko nimekupeleka tu, nataka nikueleze kwa nini tuanze kufunga mwezi 9 na sio mwezi 10. Na lengo langu ni kuelekeze dua maalum Muislamu. Tena isikilize video hii ili uipate dua na wewe uisome leo na uisome kesho. Hii ni siku kubwa sana. Ndugu yangu, Mtume baada ya hapo akawakuta wale Mayahudi wanaifunga hii siku ya Ashura. Akawauliza kwa nini wanafunga hii siku ya Ashura? Wakamwambia hii ndio siku ambayo Nabii Allah Musa alayhi salam ameokolewa au ameokoka kutokana na adui yake ambaye ni Firauni. Mtume akasema kama ni hivyo basi acha na mimi nifunge, kwa sababu Musa ni mwenzangu, ujumbe wetu ni mmoja, tofauti na nyinyi. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi kwa Musa kulikoni hata nyinyi. Mtume akawaamrisha maswahaba wafunge na yeye mwenyewe akawa anafunga. Tena wakati huo kabla Ramadhani haijafardhishwa, ilikuwa hii kufunga Ashura ilikuwa ni lazima, watu wazima mpaka watoto wadogo walikuwa wanafunga hii siku ya Ashura mpaka pale ilipokuja kufardhishwa somo ya Ramadhani. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sana qabla sanati qabla. Mtume anasema funga hii ya Ashura, mwenye kufunga basi mtu huyo Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yaliyopita ya mwaka uliopita. Mwenye kufunga funga hii ya Ashura, Mwenyezi Mungu anamhesabu mtu huyo na kumfutia madhambi yake yale ya mwaka uliopita kwa mtu mwenye kufunga siku hii ya Ashura. Ni siku moja bora sana, lakini watu wengi kwa bahati mbaya wanaidharau. Sasa Mtume alipokuwa anafunga ule mwaka wa kwanza, akawaambia masahaba, inabidi hawa Mayahudi twende tofauti nao, tutofautiane nao. Maana Mtume akatuamrisha tutofautiane na Mayahudi katika mambo mengi sana. Na hapa ni waombe ndugu zangu Waislamu kwamba kila siku ya Ijumaa kama leo tunakuwa na harambee maalum kwa ajili ya kuchangia chakula cha watoto yatima. Zoezi hili tunalifanya msikitini kwetu hapa Masjid Islamia kila siku ya Ijumaa.
Tunachangisha sadaka, tunafanya harambee kwa ajili hiyo. Niwaombe Waislamu wale wapenda kheri, wenye uwezo, una uwezo kutoa mchele kilo 5, unga kilo 10, sijui kilo 20, mafuta ya kula, sijui maharage, chochote kile ambacho unachohisi kwa chakula una uwezo nacho, basi beba, leta mwenyewe msikitini hapa inshallah, sadaka yako hiyo itapokelewa. Msikiti uko opposite na sheri ya Buguruni, uko opposite na sheri ya Buguruni, unaitwa Masjidi Islamia. Na kama utapotea basi utanipigia kwa namba hizi za 0793 052 052, 0793 052 052. Kwa hiyo Mtume akawaambia mwaka unaofuata inabidi tutofautiane na hawa Mayahudi, na tumeelekezwa Waislamu katika mambo mengi sana sisi tutofautiane na Mayahudi. Ndio maana kuna baadhi ya miti Waislamu tumekatazwa kupanda. Inshallah ipo siku nitakuleteni mada hiyo, miti gani ambayo Waislamu wamezuiliwa kupanda. Kuna baadhi ya minyoo ambayo watu wengi wananyoa ni minyoo ya Kiyahudi, Waislamu tumekatazwa. Ile minyoo ya panki ile, si kiduku, ile ni minyoo ya Kiyahudi, Waislamu tumekatazwa, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tumekatazwa kutofautia kuwa nao sawa sawa. Kwa hiyo Mtume akawa anafunga mwezi 9 na mwezi 10, mwezi 9 na mwezi 10, ambaye mwezi 9 ni leo Ijumaa ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 7, na kesho Jumatano, Jumamosi ya tarehe 5 ya mwezi wa 7 ndio siku ya Ashura. Kwa hiyo tunaanza kufunga leo Ijumaa na kesho siku ya Jumamosi. Sasa yule ambaye atakayefunga, aidha mimi, wewe, tukiwa ndani ya somo, basi leo kuna dua maalum nataka nikupe hii Muislamu uifanye, na hili ndio lengo kubwa. Huko kote nilikuwa ninapita, lakini hapa ndo nataka nikueleze dua hii Muislamu uifanye sana katika masiku haya mawili. Tena ikiwezekana fanya kwa idadi maalum. Ya kwanza ni hii, utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii utaifanya, utaisoma mara 100. Utaisoma mara 100. Kisha baada ya hapo utasoma subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Hii nayo utaifanya mara 100. Narudia tena, utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utasoma mara 100. Alafu subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi mara 100. Kisha baada hapo utasoma maneno haya au dua hii, utasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutaqabbala. Narudia, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Utasoma hii mara 10. Baada hapo utasoma astaghfirullah wa atubu ilaihi, nayo utafanya mara 100. Ukimaliza kusoma maneno haya biidhnillahi taala, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Mwenyezi Mungu yale wewe yanayokusumbua, mwambie Mwenyezi Mungu ile miona na wewe kwa wewe ni vikwazo, ni mitihani, mambo mazito. Basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ndani ya siku mbili hizi katika mwezi huu wa Muharram ambao ni leo mwezi 9 Ijumaa na kesho mwezi 10 Ijumaa, kesho mwezi 10 Dhulhijja ni Muharram, ambao tunafunga yaumu Ashura. Utaposema maneno hayo, kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, wallahi alazim utakwenda kuona muujiza mkubwa sana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeiomba dua hii katika mwezi huu ambao Mtume kauita shahrullah, kwamba huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mimi niishi hapo, yakamate hayo, nenda kafanye kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.